Fresh.
I'm good.
Chilla, tunaona, hebu tuzungumzie kidogo kwanza Harmonize. Tunamwona ni kijana ambaye kwenye industry ya Bongo Flava hana muda mrefu. Ana takriban kama miaka 4 hivi na nusu au 5. Lakini tunaona kijana anaenda vizuri, ameamua kujitoa kwenye record label na ameamua kuanzisha gang yake kama Konde Music Worldwide. We kama brother ambaye najua sasa hivi uko naye karibu, una kipi chochote cha kuzungumzia?
Mi nadhani ni juhudi binafsi, ni jitihada na Mungu yuko upande wake, lakini pia kuna Watanzania na mashabiki ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa pale kwa niaba yake. Lakini ni mtu ambaye hajawahi kusahau wapi ametoka, ni mtu ambaye hajawahi kuzungumzia wapi alipotokea vibaya. Siku zote amekuwa pale kutetea WCB, kuzungumza vizuri kuhusu Diamond, and to me that is a progress. Unajua eh? Kila mwanadamu anapitia through process kufika pale ambapo anahitaji kufika. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wamsupport kwa sababu ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anajitoa kwa jamii, anarudisha kwa jamii. Lakini pia Watanzania ni watu ambao tunapenda sana kuona watu ambao akitoka Genk atakwama kwenda Tottenham, hawezi kushine kama pale Genk, au akitoka WCB tuache hizi kasumba, tujaribu kupenda chetu, tujaribu kuthamini chetu, tujaribu kutetea chetu, pia tujaribu support chetu. Kwa hiyo I'm here to support him, but I'm here pia to say thanks to the media houses, bloggers, waandishi wa habari ambao kwa namna moja nyingine wanajaribu kutetea jitihada na juhudi zake. Yeah.
Sawa Chilla, naona kwanza Harmonize anakukubali sana. Anaona kaamua kukushika mkono na mmeivana, mmekuja vizuri. Nitamani kujua au pengine mashabiki, mara ya kwanza wewe kumiti na Harmonize akaamua kushika bana blaza, nataka tutoke hapa twende hapa, ilikuwa ni wapi na sababu zipi zilizoleta wewe mpaka ikawa hivyo?
Kwanza namjua kabla hajakuwa Harmonize, namjua akiwa kijana ambaye anapambana na nilimpa nafasi kuandika nyimbo yangu ya For You verse ya pili, na lile ndio lilomfanya akumbuke kwamba kuna mtu aliwahi kunipa nafasi ya kuonekana. Baada ya pale ndo alisaini na Diamond. Kwa hiyo ni mtu ambaye niliwahi kumwambia kwamba one day you're gonna be a big star. You will learn to know about obstacles, barriers, but this should not define you as somebody that is. Unajua kuna mtu ambaye ana roho mbaya na roho ngumu, wasikutafsiri tofauti, unajua. So from that moment I saw an impact of him, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hakubaliki, na msanii mzuri ni yule ambaye anapingwa. Msanii mzuri ni yule ambaye watu wanamkataa, kwa sababu unajiuliza kwa nini wananikataa? Unajua eh? With time you learn to know the difference between good and bad. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia sana, lakini kuna watu waliomtengeneza, unajua eh? Sitaki wampinge, nataka waamini kwa kile walichokiamini kukiona mwanzo. That's all I'm asking for. I just want peace in this game. That's all.
Mashabiki wa Kitanzania wamezoea, wanahitaji kumuona mtu fulani awe sehemu fulani, yaani akionekana mwingine anakuja kutengeneza nenji platform yake nzuri, kumekuwa na shida sana. Hilo pia linaongelewa kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamonds. Mashabiki wanazungumza kama Harmonize ya kupaswa kutoka WCB ni mapema, Harmonize hana uzoefu kwenye game. Wanakuwa kama na mchallenge na kuona labda anajiona sasa hivi ana pesa na nini. Wewe kama Qchilla ukisikia maneno kama unakuwa na comment gani?
Changamoto kwenye maisha ni kitu ambacho kila mtu anapitia katika tasnia, katika mpira, katika kikapu, katika uandishi wa habari. Lakini all in all, people should understand that a man has to go through process to get progress. Kwa hiyo mashabiki ni watu ambao wamekuwa pale nyuma yake kipindi ambacho yuko upande wa pili, na hataki kuwabeza na hawezi kuwabeza, kwa sababu wale wale kuna siku moja watasema sisi tuliwahi kuvote, tuliwahi kuheshimu nini unafanya.
Kwa hiyo ukiingilia sana issue ya mashabiki unaharibu career yako. Waache wao wakujadili kwa vile ambavyo wanaweza kujadili kwa marefu na mapana, lakini all in all what I'm asking for the Tanzanian people is to, kwa sababu hata wakimtupa anaweza akaharibikiwa, akarudi kwenye madawa, akatoka, akatoka frustrated. How many people are you going to create to be bad people in the industry? This is what you should think about. I've experienced enough in my life. Kwa hiyo tujaribu kubadilika kidogo. Mimi naamini Watanzania ni watu wenye upendo na wanaelewa na wanaweza kuelewa nini kinatokea.
Sawa.
Yeah.
Baada ya Chilla is back, ni gap kidogo limepita. Unajua mko na Harmonize, mnafanya kazi, mnashauriana, yule kama mdogo wako wewe blaza. Mashabiki tutegemee nini ambacho kinatarajia hivi karibuni kufanyika? Labda unaweza ukajoin kwenye Konde Music Worldwide kwa sababu hajasaini mtu yoyote, lakini wewe tunajua unafanya naye kazi na anakuheshimu na anakubali sana uwezo wako. Hebu mashabiki tutegemee nini?
Kuna mazuri yanakuja. I've been busy recording. Nakuja na album. Sijasema nitaitwa nini, lakini nyuma ya hii album kuna watu wengi ambao wananisupport. My brother Mchicha Makunyanzi, QS Mohonda J, lakini pia kuna Watanzania ambao wamejitoa kwamba Q Chief, we love and respect what you do and what you have done for this country, for this music. Kuna vitu vizuri vinakuja, niwahakikishie. Tunapeana gap. Now it's Konde time, it's Konde gang. And this is what I'm here for. Najua baada ya hapo kuna mambo.